Dossa Dos Santos, mambo ni mengi sana. Langu jina ni Salome Naftar, niko hapa na Dossa tuyazungumza mengi ya kimchezo. Kubwa zaidi ni mchezo wa hapo jana, mnyama Simba dhidi ya Dodoma Jiji FC, chuma 1-0. Elie Mpanzu Kibisawala akawapa alama tatu wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo ulikuwa tafu kweli kweli. Dossa ni fundi, ni mtaalamu wa kutupa tathmini, aliona nini kwenye mchezo wa jana. Goli ambalo linazungumzwa sana ni ile la mkwaju wa penalty Elie Mpanzu, ikisemekana kwamba aliwahi kutoka kabla ya kwenda kufunga lile goli. Mengi tutazungumza, lakini mbio za ubingwa zinakwendaje? Watu wanasema Simba anacheza kibingwa. Dossa anasemaje? Dossa, kwema?
Mboni chafukapo jicho huwa mashakani, ni mbali we uliko na sijui uhali gani. Unajua wimbo huo?
Naujua.
Unaujua vizuri? Eh?
Nikumbuke kwa barua japokuwa unioni, tabasamu la usoni.
Oh, nalia. Salome. Salome.
Mi mkongwe.
Oh, nalia. Oh, nalia. Mapenzi, mapenzi jamani. Niambie.
Jamani, Dossa ni mtu wa Tanga. Watu kwanza wasijiulize kwa nini napenda hizi nyimbo za mapenzi mapenzi. Dossa ni mtu wa Tanga. Kama walikuwa hawajui siri ya urembo, ndio hiyo nawapa mashabiki leo. Dossa ni mtu wa Tanga na mnajua Tanga mambo yao ni nini.
Tanga ni mapenzi alipozaliwa.
Wanasema hivyo. Dossa fresh lakini.
All the way Salome, tupo dunia nzima. Kwanza sharap sana Salome, lakini salamu zako nyingi nimepewa kutoka wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Wameniambia nisalimie sana Salome, tunampenda, na mimi pia kwa mujibu wao nawaambia na sisi pia tunawapenda.
Nawapenda sana.
Kutoka UK Uingereza, ndugu yangu Kajole anakusalimu sana. Marekani pia kule wanakusalimia sana, wanasema wanakupenda.
Nimepokea. Nawapenda sana pia na nimepokea salamu zao.
Umezipokea salamu zao?
Nimezipokea.
Hakuna shida. Simba vs Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Dossa. Tulizungumza kabla ya mchezo na ukaweka wazi kwamba mchezo hautakuwa mrahisi, lakini pia Dodoma Jiji wasiende na matokeo yao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Dossa, kabla hatujaja kwenye tukio zima ambalo limezua taharuki la goli ambalo limefungwa hapo jana, kwanza mchezo ulikuwaje? Dakika 45 za kwanza nyau nyau, sio Simba wala Dodoma Jiji. Tuambie kwa upande wako mchezo namna ambavyo uliweza kuutazama.
Binafsi kwanza niwapongeze Simba kwa kupata matokeo ya alama tatu, lakini vile vile pia niwapongeze Dodoma Jiji kwa kutoa mechi nzuri, mechi ya kiushindani, mechi iliyohitaji nguvu, mechi iliyohitaji mikakati, lakini kwa sababu Simba ni kubwa, walistahili kushinda. Binafsi ulikuwa ni mchezo ambao kufa na kupona Simba alikuwa ni lazima ashinde. Na kwa nini?
Kufa na kupona.
Yes, kufa na kupona lazima Simba ashinde. Na ameshinda kwa sababu ya mahitaji. Unajua, niliwahi kusema moja ya mahitaji makubwa ya Simba msimu ni ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na ndio maana sishangai kuona Simba anacheza kibingwa, kumuona Simba anashinda kibingwa, lakini vile vile kumuona Simba anatoka hatua moja nyuma kwenda mbele kadri siku zinavyokwenda.
Simba anacheza kibingwa.
Anacheza kibingwa na anashinda kibingwa. Na kaziangalia mechi za Simba vizuri. Watu timu zinazocheza na Simba, binafsi naamini ni timu ambazo zinatoa ushindani wa hali ya juu. Kawaangalia Dodoma. Dodoma kumbukumbu yao kubwa wametoka ni kuifunga Young Africans goli 3-2. Lakini Dodoma ametoka kupata suluhu ya Mashujaa. Ameingiwa na confidence ya kuamini kwamba mimi naweza kucheza na timu yote kwenye ligi kuu ya NBC. Amekwenda kucheza na Simba. Simba ambao kwa wanaamini nikishinda hii mechi njia yangu ni sahihi ya kwenda kuchukua ubingwa. Na kweli Simba kapambana, kaonyesha ubora wake, kaonyesha ushindani wake. Dakika zilizofika Simba akapata goli. Mechi ilikuwa na maneno mengi sana, lakini nilitarajia Maneno mengi niliyatarajia kwa sababu dakika hizi ni za mwisho.
Maneno mengi.
Dakika hizi ni za lala salama.
Salama.
Kila mtu atalalamika kwa muda wake. Kila mtu atasema jambo ambalo analiona sio sahihi. Lakini muhimu Simba ameshinda, muhimu Simba amekusanya alama tatu, muhimu Simba anaendelea kutupa pressure sisi kama Yanga kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Dodoma ni timu bora ama waliwaheshimu pia Simba hapo jana kwenye mchezo wao?
Ubora wa Dodoma unajulikana. Ametoka kumfunga Yanga, ametoka kupata suluhu dhidi ya Mashujaa, lakini vile vile timu kama Pamba pia imestruggle kupata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kubwa zaidi, haijawahi kuwa mechi nyepesi Simba inapocheza na Dodoma.
Na ile naendelea kulisema, inawezekana viongozi wa vilabu hivi vikubwa vya kiushindani, kimaanisha Yanga na Simba, pia wana nguvu nje ya vilabu vyao vya Yanga na Simba. Leo ukitaja Dodoma inahusishwa na waziri, na waziri pia anahusishwa na Yanga, si ndio? Ni rahisi sana mechi hii kuwa na ushindani, sitoshangaa. Na ndio maana nikasema licha kuwa Dodoma amefungwa, lakini naendelea kumpongeza kwa kutoa mechi tafu, kwa kutoa mechi ya kiushindani na kutoa mechi yenye hadhi ya ligi kuu ya NBC. Duru la lala salama, lakini akaangalia Dodoma hashuki daraja wala hitaji ubingwa. Maana yake yeye mkakati wake ameshamaliza, lakini bado anaendelea kutoa mechi ngumu, bado anaendelea kuuliza maswali Simba, unaweza kwa ubingwa, lakini sio rahisi kama vile watu mashabiki wako wanavyofikiria. Mimi ni appreciate sana Dodoma, wametoa mechi nzuri na kila mtu ambaye anajua mpira, kila mtu ambaye anafuatilia mpira ameenjoy sana kuiangalia mechi ya Dodoma Jiji vs Simba Sports Club.
Kumekuwa na mechi back to back tukizishuhudia. Kuna mtu niona kama anazungumza anasema ni kama wachezaji wa Simba wamechoka kutokana na zile back to back mechi. Wewe uliliona hilo jana?
Mimi naamini ubora wa Dodoma Jiji. Lazima tu appreciate sana Dodoma, wametoa mechi nzuri. Unajua unapotoa mechi nzuri ni lazima uwapime wachezaji ambao wako juu yako, timu kubwa. Mfano kama Simba jana amepimwa na Dodoma Jiji, je, unaweza ukacheza mechi back to back? Lakini jibu ni yes. Kaangalie Simba, licha ya kuwa na wachezaji wengi senior team, lakini bado wanakwenda kuwaamini vijana kutoka under 20 na wanazima dakika 90 na bado wanatoa na matokeo ya impact chana. Kwa hiyo mimi siamini kwamba back to back ndio inasababisha wachezaji kuchoka, ndio inasababisha timu kutokuonyesha viwango, ila mimi naamini kama mchezaji atashindwa kuonyesha kiwango ni yeye mwenyewe. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu nzuri na ni timu ya kiushindani ambayo inaweza ikacheza na timu yote na bado kiwango chake kikabaki pale pale.
Mnyama Simba yupo kileleni pale, japo tunasema anakaa pale kileleni kwa viwansi kwa masaa 24 anakuja kuondolewa kama matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wa Young Africans. Mara ya pili mfululizo hii tunashuhudia Simba anapanda kileleni. Hii ni mara ya pili toka ligi ianze mnyama Simba kukaa kileleni. Kuwa pale inaleta chachu zaidi ya mnyama Simba kuona kwamba ubingwa unawezekana msimu huu.
Yes, kwa sababu ile ubingwa lazima uongeze ligi. Ili uwe bingwa lazima ukae nafasi ya kwanza. Simba yupo nafasi ya kwanza, ingawa anaongoza kwa mchezo mmoja dhidi ya Yanga. Na naamini Yanga nao pia ana mikakati yake, ana mipango yake, ila muheshimu sana mtu anaokaa juu. Inawezekana kakaa kwa atiwansi kwa sababu ya mtu hajacheza, lakini ikawa ndio hiyo hiyo bahati yeye kuendelea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini Simba kakaa pale kwa bahati mbaya, tuangalie mechi zinavyoendelea kuchezwa. Na hapa ndipo mnapomuelewa sana afisa habari wa klabu ya Yanga. Anasema kila mtu ashinde mechi zake, maana anaamini hata wao wasiposhinda bado Simba ataendelea kukaa pale pale.
Yes.
Na uzuri zaidi mechi hizi leo anacheza huyu, kesho anacheza huyu.
Kesho anacheza huyu.
Kwa hiyo majibu ni rahisi sana kuyapata. Swala la Simba kukaa kileleni moja kwa moja au watiwasi, tuendelee kusubiri mechi ya Yanga vs Namungo. Ni mechi nzuri na ni mechi ambayo kila mtu pia anaisubiri kwenda kuiona dakika 90.
Tutaizungumza kidogo. Dossa, tuende kwenye hili kwenye mchezo sasa. Gumzo ni goli ambalo limefungwa. Simba walipata mkwaju wa penalty. Hii kwanza tuende kwenye tukio la kupata mkwaju wa penalty. Ilikuwa ni dhahiri shahiri kuonyesha kwamba mnyama Simba alikuwa anazitaka alama tatu hadi kupeleka mashambulizi kwenye eneo la 18 la Dodoma Jiji FC.
Palikuwa na matokeo mawili, tukio la penalty na tukio la goli.
Kabla ya tukio la penalty wala la goli, nazungumzia penalty kupatikana.
Yes. Yes.
Ni kwamba Simba kweli walionyesha kwamba walikuwa na uhitaji alama tatu hadi kupeleka mashambulizi ambayo yalipelekea Dodoma kufanya makosa, Simba kupata mkwaju wa penalty.
Salome, naendelea kukukumbusha tena, duniani kuna michezo mingi, lakini hakuna mchezo mgumu kama mpira wa miguu. Alichokifanya Simba vs Dodoma hakina tofauti alichokifanya Simba vs Coastal Union. Yaani yeye anashambulia dakika zote, lengo lake ni kupata alama. Lakini jana amekutana na mshipa mgumu wa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ukiwaangalia wanavyocheza, walikuwa wanacheza counter attack game, yaani namba kubwa nyuma ya maeneo yao, wakiamini kwamba sisi tukipata tutapiga mbele. Na hizi njia ndizo zimesababisha kutokuona ubora wa Libasse Gueye, kutokuona ubora wa Innocent Aura, si ndio? Lakini walikuwa wanahitaji akili ya ziada kutafuta goli, na goli angelipataje? Ni lazima uingie ndani ya eneo la 18. Jana watu wengi hawakumuelewa Elia Mpanzu mapema, kwa sababu alikuwa anaingia kwenye eneo Lakini akifika pale anakuwa na pressure kupiga mashuti kwa nguvu na mipira inapaa.
Sana.
Lakini Elia Mpanzu alirudi kwenye utulivu, akasema hapa mimi nimeshajaribu sana, nimekosa, ngoja nikimbie nao hawa mpaka kwenye eneo la hatari. Na kweli ameingia nao, amekimbia nao kwenye eneo la hatari. Mwisho wa siku goalkeeper wa Mashujaa wa Dodoma amekwenda kucheza madhambi, tukio likawa la penalty. Na hii penalty haikuwa na ukakasi wowote ambayo ingesababisha, haikuwa na ukakasi.
Penalty. Ilikuwa ni clear penalty.
Yani ilikuwa ni clear penalty. Yes. Kwa sababu ukiangalia movement ya Elia Mpanzu ilikuwa ameshawini one against one za wale mabeki wote. Amekwenda kukutana na goalkeeper. Goalkeeper ameshindwa kucheza mpira, amekwenda kucheza mguu. Kwa hiyo mwamuzi kwenye ile tukio nampongeza sana kwa kuendelea kuiheshimu ligi yetu ya Tanzania. Amekwenda kutoa penalty ambayo ilikuwa inahitajika kweli kuwa penalty. Lakini penalty kashatoa mwamuzi.
Yes.
Ila mwamuzi inawezekana ama kwa bahati mbaya ama kwa kusudi ameshindwa kwenda kuisimamia tukio la penalty ambalo limekwenda kuzua ukakasi. Na kwangu mimi naendelea kusema penalty ilikuwa ni clear, lakini bado lile goli halikupaswa kuwa goli kwa sababu wakati mpigaji wa penalty anakwenda kupiga, Elia Mpanzu ameshajiandaa kabisa kwenda kucheza ule mpira.
Yes. Clear.
Kwa hiyo mpaka anakuja kushtuka Elia Mpanzu amekwisha kashaingia ndani ya goli, kipa amekwenda kufanya save, Elia Mpanzu kaenda kusababisha. Kwa hiyo kwa tafsiri sahihi lile goli alilofunga Mpanzu halikupaswa kuwa goli, ila mwamuzi alikuwa anapaswa kufanya zaidi kwenda kuiamuru penalty irudiwe Clatous Chota Chama. Penalty ilikuwa ni penalty, lakini kwenye goli mwamuzi inawezekana kwa bahati mbaya ama kwa makusudi yake ameamua kwenda kuwazadia Simba goli ambalo limekwenda kuwapa alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes. Alama 3 dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Yes.
Aliandika media, tulizungumza na Ahmed Ally hapo jana na akasema kwamba Simba wenyewe ndio waliofanya mchezo kuwa mgumu kwa sababu walikuwa na nafasi ya kupata magoli mengi hata kuanzia kipindi cha kwanza. Unakubaliana naye kwenye hili?
Of course nimemzungumzia Elia Mpanzu. Elia Mpanzu ni moja ya wachezaji ambao jana walipata nafasi nyingi sana, lakini shida ya Elia Mpanzu anakosa kitu kinachoitwa composure. Unajua, unapofika kwenye eneo la 18 akili yako inatakiwa itulie zaidi ya mara 100. Lakini sasa Elia Mpanzu anapoingia kwenye eneo la 18 bado ana maamuzi kama ya Selemani Mwalimu. Akili yake inamshauri apige, akili yake inamshauri afunge, akili yake inamshauri atoe pasi. Kwa hiyo Ahmed Ally hakukosea. Mimi naamini kama wachezaji wa Simba wangelikuwa na utulivu mapema, ile mechi ingeisha kabla zile kelele ambazo watu wanakwenda kuzijaji huko pembeni. Wachezaji wa Simba wapo walikosa magoli, lakini pia niendelee kuwapongeza Dodoma Jiji. Jana wamekwenda kuziba mianya yote ambayo Simba walikuwa wanapita. Kwa hiyo kama utawalaumu Simba, basi ni lazima uwapongeze Dodoma Jiji kwa kuwapa Simba mechi bora, mechi ya kiushindani na mechi yenye hadhi ya ligi kuu ya NBC.
Dodoma Jiji. Nimesikia wachambuzi takribani wawili.
Yes.
Jana nimefanya na Miss Kabwe, lakini leo pia nimesikia Nazareth Upete akizungumza akasema kwamba Simba kwenye michezo yao yote wanakutana na ushindani sahihi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hilo limekaaje kwa upande wako?
Na mimi pia naendelea kuprove kauli zao. Kaiangalie mechi zote za Simba na Dodoma Jiji. Lakini nenda kaangalie mechi nyingine, Simba anacheza na Coast kule. Simba anacheza jana na Dodoma. Bado unaona kabisa wapinzani wanataka kufanya majaribio dhidi ya Simba. Maana yake ni nini? Maana yake wanakuja wakiamini sehemu ya kupata alama kwetu sisi ni kwa Simba, na ndio maana mechi za Simba zinakuwa ngumu kuliko mechi nyingine. Kwa hiyo ushindani ndio tunauhitaji, kwa sababu ligi yetu nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hauwezi kaa kila mechi 10 wewe unafungwa 10. Haiwezekani kama mechi 10 wewe huonyeshi chochote zaidi ya kufungwa tu. Kwa hiyo binafsi mimi naendelea kuwapongeza sana Dodoma, Coastal Union na timu nyingine zote ambazo zimekwenda kutoa ushindani mechi ya Simba dhidi yao. Maana yake hapo unaona kabisa kwamba hivi vilabu vimejizatiti kucheza ligi kuu msimu huu, na vile vile vinaamini kucheza kwetu vizuri ndio kutafanya sisi msimu ujao kuimarika zaidi ya hivi tulivyokuwa.
Sasa ukiangalia michezo iliyosalia kuitafuta ubingwa wa ligi ama kutamatisha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara ni takriban mechi 6. Kuna ni muda sasa wa mamlaka kuwa na jicho la dhati kwenye michezo iliyosalia. Inaonekana kama kuna michezo inachezwa ya nje ya uwanja, watu wanaotaka ubingwa kwa hali na mali, hasa vilabu vyetu hivi vikubwa
Wanahitaji ubingwa kwa hali na mali, sio dhambi, isipokuwa ni najisi sana mpira wetu kuhusisha na rushwa.
na mali.
Na hapa ndo sisi kama wadau tunapigilia sana kelele. TFF wako macho, bodi ya ligi wapo macho, lakini pia taasisi ya kupambana na rushwa Pia wako macho. Kuwa macho kwao hakutoshi, wanahitaji kuongeza nguvu kazi hususan kwenye hizi mechi tatu zilizobaki, kwa sababu leo Simba akicheza, mashabiki wa Yanga tunalalamika kwamba inawezekana kuna mambo yamefanyika nje ya uwanja, lakini vile vile pia Yanga akicheza, mashabiki wa Simba pia wanalalamika kwamba kuna mambo yanafanyika nje ya uwanja.
Yanga akicheza, yes.
Kwa hiyo nitoe rai kwa vyombo vyote husika nilivyovitaja, huu ndio muda wa kusimama kidete, kusimama wima, kuhakikisha kama kuna rushwa tuikemee, kama kuna uhuni wowote wa upangaji wa matokeo tukemee. Lakini ligi kuu waamue pia kutokuangalia wadhamini wao, waamue kwenda kuilinda ligi.
Okay.
Inawezekana kabisa Yanga na Simba wakacheza siku hii moja na ligi ikaisha vizuri.
Siku moja
Inawezekana Yanga na Simba wakacheza siku moja na bado tukaendelea kufanya kuzitazama. Lakini hivi tunavyozipa gepu pia ni rahisi sana watu nje ya uwanja kufanyaje, kupanga matokeo, kwa sababu kila mtu anaamini mimi ni bingwa, kila mtu anaamini mimi nina nafasi ya kufanyaje, ya kuwa bingwa, lakini kumbe nje ya uwanja kuna madudu yanafanyaje, yanafanya. Kwa hiyo kama TFF na bodi ya ligi wakikaa vizuri wakaungana, kwa jamani, hizi mechi zilizobaki mimi naona Yanga na Simba wacheze siku hii muda huu mmoja.
yanafanyika. Siku moja
Nafikiri kuna baadhi ya mambo tutapunguza
wanatumia uwanja mmoja wa nyumbani, labda kama watakuwa ugenini.
ugenini, sababu mechi zinazobaki Simba atacheza nyumbani nyingi, Yanga atatoka ugenini. Zichezwe muda mmoja siku moja, ili kuepusha hii minong'ono ambayo inafanyika kwamba
Twende hapo vizuri. Unaona hiyo itakuwa ni dawa kwenye hili Dossa?
inawezekana isiwe dawa kwa 100%, lakini kuna namna tunaweza tukapunguza na kuna namna tunaweza tukaipa hadhi ligi yetu ya NBC, kwa sababu shutuma za rushwa zipo, shutuma za magolikipa kuuza na kununua zipo. Kwa hiyo huu ndio muda ambao TFF wanapaswa kukaa na hivi vilabu kukubaliana, jamani, ligi yetu sisi nafasi ya 5 kwa ubora, kwa hapa tulipofika, mnaonaje mechi tukazicheza muda mmoja siku moja ili kulinda maslahi mapana ya ligi kuu? Na hili Salome linawezekana likafanyika na ligi yetu ikaendelea kuwa na hadhi kama tunavyosema hivi sasa.
Mnyama Simba yupo kileleni, Young Africans leo anashuka dimbani dhidi ya Namungo FC. Seme sasa kwa mchezo namna ambavyo tunaenda kuutazama, Juma Ramadhani Mgunda anasimama pale kama kocha wa Namungo FC. Unaenda kuwa ni mchezo aina gani na tutarajie Young Africans akirejea kileleni na kumshusha mnyama tena
Yanga vs Namungo ni mechi ngumu sana Salome.
Namungo?
Ni mechi ya kimkakati na ni mechi ambayo inaweza ikamtangaza Simba kuwa bingwa ama inaweza ikarudisha matumaini ya Yanga kuwa bingwa. Na hii mechi inawezekana ikamfanya Juma Mgunda kuwa ndio mchezaji bora wa Simba Sports Club. Inawezekana ikamfanya kuwa ndio mchezaji bora wa Simba Sports Club kwa sababu yes, sote tunafahamu Juma Mgunda ni aliwahi kuwa kocha wa Simba.
Juma Mgunda ukiwa na maana gani? Yes.
Binafsi naamini itakuwa na mahaba na Simba. Kwa hiyo any case ikitokea leo Namungo anakwenda kuizuia Yanga, mimi naamini kelele za kumwimba Clatous Chota Chama zitahama, zitapelekwa kwa Juma Mgunda kwa sababu yeye ndio atakuwa amewapa kibali Simba cha kukaa pale kileleni. Kwa hiyo moja ya mechi ambayo Yanga wanahitajika kucheza kwa tahadhari, kwa nidhamu, kwa juhudi na mapambano kwa 100% ni mechi ya Yanga vs Mashujaa vs Namungo.
Namungo.
Namungo hawa ndio mechi ambayo Yanga alishinda, lakini kamati ya masaa 72 ilikwenda kuadhibu waamuzi kwa kuamini kwamba mechi hii waamuzi walishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, na wakaenda mbali kabisa wakaona kwamba mwamuzi aliwanyima baadhi ya penalty Namungo FC. Kwa hiyo Yanga ili endelee kukaa kileleni, ili endelee kuhitaji ubingwa, ni lazima mfupa mgumu ambao unanolewa na Juma Mgunda ambaye pia ni upande wa pili aushinde.
Yes.
Vinginevyo kuanzia saa 2 usiku kuna uwezekano Juma Mgunda akatangazwa kuwa ni mchezaji bora wa Simba kuliko Clatous Chota Chama.
Sasa tumalize na hili. Baada ya mchezo wa leo wa Dar es Salaam Young Africans na Namungo, ligi inasimama. Tunakutana kwenye tarehe 13 ambao mnyama atashuka dimbani, lakini pia Young Africans tarehe 14 wana nafasi tena kwenda kujichaji, kuonesha kwamba wanarejea kwa nguvu kubwa timu zote hizi mbili kwa ajili ya kusaka ubingwa. Ni muda wa mapumziko mazuri kwa upande wao.
Na ndio muda ambao Clatous Chota Chama atakwenda kurecover.
Ndio muda?
Clatous Chota Chama atakwenda kurecover. Unajua jana Chama aliumia.
Yes.
Alitoka akiwa anachechemea.
Anachechemea.
Sisi watu wa Yanga tukafurahia kuona kwamba yule anaibeba Simba ameumia.
Kumbe mlifurahi.
Mimi binafsi nimefurahi. Lakini vile vile hatukujua kwamba ligi inakwenda kusimama almost 2 weeks, ndio?
Yes.
Lakini hizi 2 weeks Vilabu vyote vitakwenda kuzitumia kurekebisha matatizo ambayo walikuwa nayo kwenye hizi mechi ambazo zimepita. Mimi naamini swala la kurekebisha liko kwenye technical staff na viongozi. Yanga watumie muda huu kujifunza, Simba watumie muda huu kujifunza ili waje na majibu sahihi, ni nani anapaswa kuwa bingwa wa ligi kuu msimu huu. Lakini bado naendelea kusema Salome, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Simba Sports Club anaondoka kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Nafasi anayo, ari anayo, nguvu anayo na uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu Simba Sports anao, na yeye mwenyewe ndiyo mwenye dhamana ya kumpa Simba Sports, ndiyo mwenye dhamana ya kumpa Yanga ubingwa, na Yanga pia ndio mwenye dhamana ya kumpa Simba Sports Club ubingwa msimu huu. Wakicheza hii karata vibaya, kila mtu atakwenda kumheshimu mwenzake dakika za mwisho.